Ehe, si nilikutana na Mbwela akaniuliza kuhusu mimba yako.
Mpumbavu huyo. Ehe, wewe ulimjibu nini sasa?
Nilimjibu ndiyo una mimba na hiyo mimba ni ya kwake.
Sikia niwaambie kipepeo. Wakati mwingine utakapokutana naye, akikuuliza habari za kunihusu mimi, mwambie hujui chochote kinachoendelea kuhusu mimi. Sijui unaelewa. Yaani akianza tu kuongelea topiki za kuhusu kachumbari, mwambie bwana mimi sijui chochote na huaga ananificha. Alafu kingine anakuuliza yeye kama nani? Kwa sababu wakati mimi na yeye tunashangilia, tunakopogwa wawili tu. Huaga wewe haupo na wala huaga sikushirikishi. Kwa hiyo jitahidi atakapokuuliza wakati mwingine, mwambie hujui chochote.
Sawa. Lakini Kachumbari, una mimba kweli?
Wala sina mimba mimi. Alafu hiyo mimba inabebea kwenye kizazi gani? Eh? Kwanza ukumbuke mimi ni mtoto wa mjini. Dawa zote hizo zilizojaa bado nikakae kubeba mimba. Wewe, siwezi kuharibu ujana wangu kiivo. Yaani nibebe mimba nizeeke. Wala siwezi kujizesha kwa namna hiyo shoga yangu. Mimba ile ile niliyoipata mara ya kwanza ya kwake nikaitoa. Siwezi kuruhusu nikaingiza mimba nyingine na siwezi kubeba mimba tena.
Yeye analalamika kwa sababu umemwambia alete shilingi 20,000 kila siku ili aweze kudumia mimba yake.
Ha? Kwa alikuja kukulalamikia kisa nimetaka 20,000 kwa kila siku. Mbona hiyo ndogo? Nilikuwa nataka nimbaluzie kila siku atoe 50,000. Kwa sababu mimi najua kabisa uhakika pesa yule pale anao. Embu ashumu. Facebook yake inatoa pesa. TikTok yake inatoa pesa. Isitoshe, kila anapoenda kushutishwa ni lazima alipwe pesa. Kwa sababu hawezi kwenda kwa kufanya kazi afu akamwacha mikono mitupu. Kazi hiyo anajua yule hawezi kukubali siku hiyo hata siku moja. Kwa akienda kule lazima mtonyo arudi nao. Mimi nitamwachaje kumwacha salama? Lazima nimbaluze, yani namchangamsha mwaka huu wake. Sijui unaelewa. Na ninasikia za chini chini nataka kufungua YouTube channel. Mbona nitabaluza sana? Yaani isipokuwa tajiri, basi nyumbani kwetu lazima nikajenge. Alafu kingine nimesahau shoga yangu. Nataka nimpe stress mpaka ajue huu mji umemzunguka yeye. Alafu pale kwake pale, si anakana vile visichana vile. Najua kivovote vile pale lazima kuna mwanamke ambaye anambaluza. Yule hawezi kumwacha mwanamke salama. Visichana vyenyewe vile vipiskali vipo mule ndani, lazima tu kuna mtu anambaluza. Sasa nitamfundisha jiji lilivyo. Nataka nimchakachue akili. Yaani umeona hii kachumbari? Sasa ndio ipo kwenye akili yake. Fanya kama vile imepelea ndimu tunamkamulia kwenye kichwa chake. Oya, atasimulia mbona?
Haya, ngoja tuangalie mwisho wa mchezo utaishaje.
Chue akili. Yaani
Kwa sasa nazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Shida nini?
Yaani tarehe zimepita, alafu sijaona siku zangu mpaka kwa sasa.
Hujaingia kwenye siku zako? Inakuwaga ni kawaida. Unakuta labda umeingia tarehe 15, mwezi unaokuja inapitiliza. Ni kawaida. Labda ushafanya tendo na mwanaume.
Unajua ni rafiki yangu na ni lazima nikwambie ukweli. Mimi nimeshafanya tendo la ndoa mara hizi mbili na nimeshiriki na Soso.
Hey, hapo kweli kazi ipo. Ndio maana mimi mwenzako dada alinipeleka bodi kutokana na vishawishi. Shule za dei ni nzuri, lakini kwa sisi wasichana na tukosi, tunakutana na vishawishi vingi sana. Mara ukiwa unarudi nyumbani ufanye kazi za nyumbani, hapo hapo wanaume wa mtaani wakutongoze. Yaani kunakuwa hamna hata masomo, yaani tunapata tabu sana. Kuna hata maadili yale ambayo inabidi apate hamna. Vishawishi vingi sana. Na hilo tatizo lako sasa inabidi ukapime mimba.
Mimba?
Kwani unaweza kupata mimba kwa kufanya mara mbili?
Hebu acha ujinga wewe. Mimba hata inaingia hata kama mara mbili au mara moja. Au hujasoma reproduction wewe?
Ah, nimesoma ila nachanganyikiwa kwa hicho ulichoniambia.
Kama umesoma, ingiza akilini wewe.
Ah, nimechanganyikiwa.
Samahani dada, inaonekana ni mgeni sana katika mtaa huu.
Ndiyo, mi ni mgeni.
Mimi naitwa Anko Mapweza, almaarufu Mapweza. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mi naitwa Melissa.
Oh, jina zuri sana. Unajua, toka nimekuona kutoka kule, ukweli nimevutiwa na wewe. Yaani namaanisha kwamba nimekupenda. Ah, unaonaje ukawa mpenzi wangu?
Kiukweli nimekuelewa na nimekusikia, lakini kama unavyojua mimi ni mgeni hapa, sijazoea huu mji. Hata hivyo siwezi kuwaamini wanaume wa huu mji, maana wengi wao ni wadanganyifu.
Ah, wanaume tunatofautiana, sio kila mwanaume ni mbaya kwako. Kwa hiyo kuwa huru kwangu, nikubalie, na ukinikubalia utaenjoy sana kwangu.
Saa nimekubali, lakini kama utakuwa na nia nzuri na mimi.
Ah, kwa hiyo umenikubalia? Asante sana, nashukuru kwa hilo. Basi tuende sehemu kidogo tukakae ili tuweze kupiga stori.
Wapi hapo?
Hapa mitaa kati hapa na geto. Kwa hiyo tunaweza kwenda kukaa tukapiga stori.
Tumejuana leo, tumetongozana leo, tumekubaliana leo na geto twende leo. Aisewe kaka, we kuwa serious. Mi siwezi kwenda geto leo,
Ah, mi sidhani kama kuna tatizo. Kwa vile umesema wewe, basi sawa, tupange siku nyingine. Kwa hiyo lini nakupata?
labda kesho.
Kwa hiyo tunakutana vipi? Au wewe unaishi wapi?
Mi naishi mtaa huu hapa hapa kwa huyu mwigizaji Mbwela.
Kwa hiyo kwa msanii wetu huyu Brother Mbwela, basi hiyo haina shida. Mimi nahisi kesho tutakutana.
Kwambia udugu wangu, mimi nimempata mchumba wangu.
Bwana, waruhusu mchumba. Inde?
Mimi kiukweli sijamkagua wala nini, lakini kikubwa tu ameniahidi kuwa atanioa.
Ye baba we. Ana hela.
Mimi sikumkagua na sizingatii sana hela. Mimi nachozingatia tu ni malengo yake kwangu basi.
Hey, turagowe. Ha mwana aliho. Ha mwana aliho. Wewe wakati uangalie pesa, unaangalia upendo. Kuna nani hapa hapa duniani nani ana upendo wa dhati kama sio mama tu au baba? Hey. Yaani yote tisa tuachane nayo. Dada hata si yuko ndani anaumwa. Ha, yule mwanamume aliyomwacha kule Mvugwe, Kigoma kule, mbona hakumuoa? Na alikuwa anasema na mapenzi ya dhati. Eh?
Haya, tuachane nayo. Haya, yule Sara, yule wa kule mbugani unapojua?
Ndiyo namkumbuka.
Ehe. Kama na yeye yule mwanaume wake angekuwa na mapenzi ya dhati, asangemoa. Lakini hamna. Sasa hivi tunaangalia hera. Utiaje ufanywe nyene.
Andekasha.
Ndakuleke. Ulibaza. Afu tuhebe nayo, tuhebe nayo. Jesu ndakubweni kintu kimwe gusa. Tuhebe nayo. Mimi nishaambia. Yaani hii nilivyo hivi. Nataka mwanaume mwenye pesa, mwenye magari, mwenye majumba, yaani nikipita zamla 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 zamla. Alafu sasa huyo bwana awe msanii. Bwana hapa sehemu yote ajulikane. Lakini aswa manyambo.
Jembe. Jembe wapi?
Kijembe ametoka na sikaenda huko kucheza cheza huko.
Ah, na Alanta.
Yuko ndani kasema naumwa.
Ah. Sawa, basi mimi natoka sasa. Nafikiria chakula cha usiku nimeshakiandaa kule, nyinyi wenyewe mtapika. Sawa. Lakini kabla ya yote nataka niwakumbushe kitu. Maana mara kadhaa nimeshakuona wewe kuwa unatembea peke yako na wewe unatembea peke yako. Hii inadhihirisha kuwa tayari mshauzoea huu mji. Sasa cha kuwakumbusha tu, huu mji una changamoto nyingi sana dada zangu. Siwezi kusema kwamba niwazuie msiingie katika mahusiano, lakini kama mtakuwa mmepata bahati ya kuanzisha mahusiano katika huu mji, basi kuweni makini sana kuwa na chaguo bora, kwa sababu wanaume wa huu mji wana changamoto nyingi sana. Huu mji sio mzuri na una watu pia sio wazuri, ingawa sio wote wabaya, lakini muwe makini sana kutafuta chaguo sahihi. Sawa eh? Muwe mnaelewa kwamba mwanaume sahihi na mwanaume ambaye sio sahihi kwenu. Sawa? Basi ubaki salama.
Sawa, tumekuelewa.
Wewe utiravye. Umvise kake kugambye. Kasema tujiangalie hao wanaume huku mjini hao. Wana shida. Sasa wewe wihange hange. Walokutinura mumwe bakwamaga mwivyo bitu bitu bakutintura bakumena ufaje ntamenya. Ulibaza mjini hao. Wana shida. Wewe wihange hange. Walokutinura mumwe bakwamaga mwivyo bitu bitu bakutintura bakumena.
Hello. Hey, mambo. Uko wapi? Nina shida kidogo, unaweza ukaja nyumbani mara moja? Ndiyo, ni shida kubwa sana, nakuomba uje sasa hivi. Mpaka nimeshindwa kulala. Eh, sawa basi nakusubiri. Sawa. Lazima ingie kwenye mtego wangu. Ingia tu ndani, geti liko wazi. Okay. Karibu sana na samahani kwa kusumbua shemeji yangu.
Asante. Ah, usijali. Vipi? Kuna shida gani tena saizi shemeji? Maana umenipigia simu usiku, nilikuwa nimeshalala tayari.
Ndio, kuna shida.
Ni shida gani?
Naomba tukazungumzie ndani.
Ndani tena?
Ndiyo, ndani ndio itakuwa vizuri zaidi. Karibu. Jisikie uko nyumbani.
Shida ni nini?
Mimi naogopa kulala peke yangu.
Unaogopa kulala peke yako? Kwa hiyo unatakaje yani?
Nataka kulala na wewe.
Yaani wewe ulale na mimi? Uko sawa kweli? Shemeji, unanichukuliaje kwani? Unajua mimi shemeji yako. Nibla ni rafiki yangu sana. Alafu sio rafiki tu, yule kama ndugu kwangu.
Hapana, usimzungumzie huyo mtu. Si unajua nishamfukuza.
Alafu unaniambia unataka kulala na mimi. Tumelala humu, alafu anakuja ghafla anatukuta humu ndani. Wewe unahisi nini kitatokea?
Lakini mimi nakupenda.
Yaani unajisikia kabisa unachokiongea shemeji? Sikia, si hatuko hivyo. Na mimi sipo hivyo ambavyo unavyofikiria. Huenda ikawa ndio wasanii tunayochukuliwa sisi malaya, lakini siko hivyo. Yaani siwezi kulala sehemu ambayo Nibla kalala. Sawa? Yaani siwezi kutoka na wewe kwa sababu umeshatoka na Nibla. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitendo kiukweli. Yaani kwangu ni kitendo ambacho cha ukakasi sana kwangu.
Shims, unajua ni mtoto wa kiume. Na mimi nilikuwa nakupenda muda mrefu, sema nilikuwa tu nakosa muda kukwambia mimi nakupenda. Mimi nakupenda na nahitaji kulala na wewe.
Wanipenda vipi wakati wewe ni mwanamke wa rafiki yangu?
Kiume.
Oya, mimi sitaki hizo habari.
Mrefu sema nilikuwa tu nakosa muda kwa mimi kulala na wewe.
Wakati wewe ni mwanamke wa rafiki yangu. Oya, mimi sitaki hizo habari.
Nakosa muda kwa mimi kulala na wewe.
Jamani, shida ni nini? Maana najua kwa watu wa kike siku hizi magonjwa makubwa ni UTI au malaria.
Mdogo wako nimeenda nimempima vipimo vyote, hana malaria, hana UTI.
Sasa mama hapo unanichanganya kwa kweli. Jamani, yani wanaambia hana malaria wala UTI.
Shida ni nini? Maana najua kwa watu wa kike siku hizi magonjwa makubwa ni
Wakati humu ndani kazi yake kubwa kila siku magonjwa makubwa ni UTI au malaria. Hebu niambieni jamani, shida ni kitu gani?
Mdogo wako nimeenda nimempima vipimo vyote, labda akwambie tu kilichomsibu, hana UTI.
Hana malaria.
Sasa mama hapo unanichanganya kwa kweli.
Kaka, mimi sina shida yoyote.
Yaani wanaambia hana malaria wala UTI, wakati humu ndani kazi yake kubwa kila siku ni kutapika tapika.
sasa una shida yote kivipi wakati una kazi ya kutapika tapika humu ndani?
Hebu niambieni jamani, shida kitu gani kwani?
Eh?
Labda akwambie tu kilichomsibu.
Mnanichanganya unajua.
Kaka, mimi sina shida yoyote.
Wewe inabidi wewe ufungue mdomo wako umwambie kaka yako kilichokusibu, sawa?
Sasa una shida yote kivipi wakati una kazi ya kutapika tapika humu ndani? Eh?
Mnanichanganya unajua.
Huyu bwana mdogo wako mjamzito.
Sasa mna shida
Wako umwambie kaka yako.
eh?
Sawa?
Yaani mnanichanganya unajua.
Mima wewe ni mjamzito.
Kaka, nimejikuta tu.
Umejikuta tu, si ndio? Yaani kama vile Bikira Maria kwamba mimba imeingia tu yenyewe yani.
Wako umwambie kaka yako.
Eh? Wewe usicheze na akili yangu na kuuliza mara nyingine. Mimba ni ya nani hiyo? Mnanichanganya unajua.
Nibda bwana
Mimba ni ya nani nakwambia?
Kaka nasema ukweli, kaka
Sema.
wako umwambie kaka yako basi.
nasema.
Jamani, na wewe uongee atakuumiza mwenzio.
Usicheze na akili yangu na kuuliza mara nyingine. Mimba ni ya nani hiyo? Ina maana sisi tunakaa tunahangaika kuhangaikia wewe usome, wewe unakwenda kucheza na maisha yako. Serious? Eh?
Nibda bwana
Sawa, mimi sikugaramia sana kuhusiana na
Mimba ni ya nani nakwambia?
Nasema ukweli, kaka nasema.
elimu yako wewe. Kaka yako kagharamikia sana, amejitoa sana kugharamikia wewe usome.
basi basi.
Ah, mwisho wa siku usicheze na akili yangu na kuuliza mara nyingine.
Unakuja kusikia ni mjamzito.
Mimba ni ya nani hiyo?
Utamwambia kitu gani?
Utamweleza nini? Okay, anyway. Anaambia mimba nani?
Kaka, mimba ni ya Soso.
Kuhusiana na elimu yako wewe.
Nasema.
Basi.
Amejitoa sana kugharamikia wewe usicheze na akili. Soso, utamwambia kitu. Soso yupi? Okay, anyway.
Rafiki yake na kaka Semfuko.
Soso, mama. Unamsikia mwanao yupi?
Soso
Yaani mimba ni ya Soso rafiki yake na kaka Semfuko.
Nasema.
Basi.
Umeona Semfuko anavyoniharibia dada yangu? Yaani ameona haitoshi. Mama, ameamua kwenda kumkuadia dada yangu kwa rafiki yake.
unamsikia?
Mwisho wa siku amtia mimba. Mwisho wa siku ampa mimba kama hivi.
Nibda bwana
Hivi unafikiri maisha haya tutakuja kuishi vipi?
Nasema.
Tunahangaika, tutamtegemea mtoto aje asome, mwisho wa siku aje kuwa msaada kwenye familia. Leo hii anakuja anamkoadia dada yangu, anakwenda anapata mimba.
Soso. Mama.
Unamsikia mimba, si ndio wewe nilikuwa naongea nawe kila siku kuhusiana na habari za masomo? Nimeongea vitu vingi sana kukushauri kuhusiana na masomo yako. Mara ya mwisho uliniambia unataka kuingia kwenye sanaa. Mimi nikakukataa nikwambia usiingie kwenye sanaa, sanaa ina changamoto nyingi sana ambazo sisi tunazijua. Angalia mwisho wa siku leo hii unapata mimba mama.
Soso.
Ah, unamsikia mama? Mimi sijui nitaongea vipi na Semfuko, kwa sababu yeye mwenyewe kila siku umeona mambo ambayo anayafanya hapa nyumbani.
Nibda bwana
Kila siku unaona jinsi gani mimi ninavyopambana kuhangaikia maisha yangu, yeye anakuwa ni mstari wa mbele kuja kutaka kunirekebisha nikae katika mstari ambao nataka yeye.
Mama. Unamsikia?
Mwisho wa siku nakuja kuharibu maisha ya mdogo wangu.
Nibda bwana
Okay, sawa. Nitajua mimi nafanya nini.
Nasema.
Soso, mama. Unamsikia?
Oh, Sifuko. Ah, mwanangu mpaka muda umelala. Ah. Vipi?
Oh, niambie mwanangu.
Kama kawaida mwanangu. Unajua nini? Mwanangu naomba ile mazingira kwa sababu na mtoto hapo.
Ah, mwanangu geto mimi nakupa kwa leo tu. Kwa sababu nishakwambia sana mwanangu, tafuta geto, tafuta geto. Kwa hiyo mimi nakuazima tu kwa leo, lakini siku nyingine mwanangu usije tena hapa. Alafu kitu kingine, nimekwambia mwanangu tafuta mke uoe. Haya mambo mwanangu kupitisha pitisha vyura kama hivyo, ah, sio kweli mwanangu, unazingua kichizi mshikaji wangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila mwanangu huwezi kuongea mbele ya mtoto. Tambua hata wewe pia hujaoa. Hapo cha msingi. Mimi sijaoa na wewe hujaoa. Kwa hiyo niachie geto nikachenyente, alafu mambo mengine yataendelea.
Ndio kawaida yenu nyewe vijana, mkiambiwa ukweli mnasema mnadhalilishwa. Mimi nakwambia ukweli. Oya, uoe mwanangu, dunia imebadilika, maradhi kibao hapa sasa. Wewe unaokota okota tu unakuja nao. Ah, sio kweli mwanangu. Zingatia. Kuoa na geto, utafute geto.
Ila mwanangu huwezi.
Poa, hata hapo cha msingi. Hujaoa na wewe hujaoa. Tu ni kachenyente.
Ndo kawaida yenu nyewe nazalilishwa. Mimi nakwambia ukweli, badilika. Maradhi wewe unaokota ukota tu unakuja, ah, sio kweli mwanangu.
Wewe mwanangu huwezi kutambua hata hapo cha msingi. Hujaoa na wewe hujaoa. Tu ni kachenyente.
Ndo kawaida yenu nyewe nazalilishwa. Mimi nakwambia ukweli, badilika. Maradhi wewe unaokota ukota tu unakuja, ah, sio kweli mwanangu.
Wewe mwanangu huwezi kutambua hata. Ah, karibu kae basi.
Badilika. Maradhi wewe unaokota ukota tu unakuja, ah, sio kweli mwanangu.
Umepapenda? Wewe mwanangu huwezi kutambua hata.
Ndiyo, pazuri. Kweli hapa ni kwako?
Yeah. Hapa ni kwangu.
Lakini kwa nataka nikuulize kitu.
Kitu gani tena hicho?
Una uhakika umekuja kwangu kwa nia nzuri? Huna malengo mabaya na mimi?
Hapana. Mimi mbona nina malengo mazuri tu na wewe.
Au utanichezea?
Ah, nikuchezea wapi bwana? Nyinyi wanawake siku hizi ndio mna tabia kuchezea wanaume. Vipi?
Poa.
Ah, basi tuanze kazi maana hamna wewe.